Kwa majina naitwa Alphonse Alfonsei. Mimi ni meneja msaidizi wa Zakia, ambapo kuna meneja mkubwa, meneja namba moja, meneja wangu pia yeye ni atakuja naye pia kujiintroduce yeye mwenyewe.
Ndio.
Ni kweli sasa hivi Zakia yupo kwenye management nyingine ambayo ni hii hapa ambayo sasa hivi iko mbele yako. Hii ni management ya Den Music Entertainment, ambapo hii Den Music Entertainment inasimamia wasanii akiwemo huyo Zakia, na ndo tunafanya naye kazi rasmi ni hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, pengine sasa katika kumchukua Zakia inasemekana hamkufuata protocol, labda hili lipoje na mlitumia vigezo gani hadi kumchukua na kumsimamia?
Zakia naweza nikasema kwamba hakuna protocol ambayo sisi labda tungeweza kuifuata tofauti na hii ambayo tumeifanya kwamba tunazungumza naye na tunamchukua. Kwa sababu ni kweli alikuwa tu kwenye, yani alikuwa, naweza nikasema kwanza Zakia hakuwa na management. Kwa sababu management ni mikataba mzee. Sasa kama unakuwa mtu huna mikataba naye huwezi kusema kwamba huyo ni mtu wako. Kwa hiyo sisi tumefuata utaratibu wa kuongea naye na hivi ninavyozungumza tumeshampa kandarasi tayari. Kwa hiyo ni rasmi ni sasa Zakia ni msanii wa Den Music Entertainment tukiwa na mikataba kamili yani. Tofauti na hapo awali ambapo mtu alikuwa tu, mimi naweza nikasema alikuwa kama ni mtu tu ambaye anamsupport. Huwezi kusema kwamba mtu unamsimamia afu una mkataba naye. Yeah.
Okay, kwa hiyo kwa sasa hivi mtu akimtaka Zakia kuna process ambayo atakutana nazo.
Yes, sasa hivi ukimtaka Zakia lazima ufike kwenye uongozi wa Den Music Entertainment uje kuzungumza na sisi, ndipo utampata Zakia, na milango iko wazi. Tunaomba mashabiki, wapenda burudani wote popote walipo nchini wakimuhitaji mwanadada Zakia ambaye kwa sasa hivi pia ni Zaki, unakuja tu kwenye management ambayo iko wazi, tunafanya kazi.
Umesema kwa sasa hivi ni Zakia, sijaelewa ni haitwi Zakia, inaitwa Zakia au ipoje?
Jina lake rasmi ni kabisa la nyumbani, naweza nikasema hivyo ni Zakia kama kawaida, lakini jina la usanii sasa ni Zaki, tofauti na mwanzo ambapo kila sehemu Zakia tu Zakia tu, sasa hivi anaitwa Zaki.
Nyumbani Zakia, Zakia hajulikani usanii wala nyumbani halijulikani.
Eh?
Kwa hiyo sasa hivi wametofautisha jina la usanii Zakia, alafu nyumbani Zakia. Kwa hiyo kidogo kuna utofauti.
Wewe kwa upande wa Zakia ni kama nani, labda tunataka tukufahamu.
Kwa upande wa Zakia mimi ni kama designer wake. Sasa hivi mavazi, muonekano kidogo vimekuwa tofauti na mwanzo alivyokuwa. Toka chini ya alivyoingia akawa chini ya uongozi, kidogo anapata sheria na taratibu za uongozi. Kwa hiyo lazima awe na muonekano.
Kwa hiyo muonekano hupi kuanzia nyumbani au muonekano kwenye show tu?
Muonekano kuanzia nyumbani, mazingira yake, yani jamii kiujumla inavyomzunguka na pia anapoenda kwenye show anakuwa tofauti, yani anaonekana kama msanii.
Okay. Na pengine mmejipanga vipi sasa katika ulimwengu huu wa sanaa katika kumsimamia kuanzia tukisalia kwako ambaye ni mtu wa mavazi, umejipanga vipi kufanya ushindani na wasanii wengine kuanzia kumdesign hilo, pengine umejipanga vipi?
Kujipanga kidogo nimejipanga vizuri. Ina maana muonekano wake zidi siku zinavyoenda itazidi kuonekana tofauti na itazidi kumboresha zaidi ili aonekane kuwa juu na watu wengine. Maana unatambua kila mtu kaanzia chini, siku zinavyoenda ndo anavyozidi kupanda juu.
Okay. Na ni yapi ambayo pengine labda mnamwambia kama msanii anatakiwa kubadilika haya na haya, kwa sababu siku tunafanya interview naye alizungumzia pia changamoto kwamba ana uoga sana wa kuvaa mavazi hususan kama vile vimini vinini ambavyo vina wasanii wengi tumeona wanavaa. Hili pengine mna mshauri vipi?
Yeye atazoea. Siku zote unaambiwa mwanzo ni mgumu, siku zinavyoenda atazidi kuzoea changamoto hizo zote, atapishana nazo. Ina maana atazoea, ataenda anazoea, mwisho wa siku ye mwenyewe hata hizi anazoziona kwamba ndio za heshima, sawa, atatakiwa kuchangamana, leo atavaa hizi hizi, lakini za usanii zaidi ndio zitazidi kuwepo.
Sawa, turudi kwako meneja hapa msaidizi kama ulivyosema. Mikakati ipoje sasa hivi, tutegemee project baada ya hizi cover ambazo zimefanyika kwamba zinakuja na pengine ni korabo au yeye kama yeye ataendelea kusimama hivyo hivyo?
Ya, swali zuri, swali zuri. Na kwa kifupi, kwa sasa ndo tupo kwenye hizo program kwa sababu tumekuja kama mameneja wapya, lazima tuje na vitu vipya. Na kama unavyofahamu kwamba Zaki ni msanii ambaye tayari amekuwa Amekuwa akisikika kwenye masikio ya watu, lakini amekuwa akisikika na cover. Kwa hiyo cover unafahamu kwamba ni nyimbo za watu.
Mm.
Kwa hiyo sasa tumekuja kumlipua, yani kumpeleka mjini zaidi kwa ngoma zake yeye mwenyewe, nikiwa na maana kwamba kwa nyimbo zake.
Mm. Mm.
Na tayari tupo kwenye hizo program, kuna ngoma tayari ziko studio hivi sasa ninavyoongea, amefanya collab na wasanii wakubwa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba watu wakae mkao wa kula, soon tu kuna mambo mazuri yanakuja.
Mm.
Yeah.
Mm. Kati yako na meneja aliyepita, kuna bifu lolote labda kimtaani liliwahi kuwepo, labda ndio maana mmeamua kuingia huku kwenye kwa msanii Zakia, au bifu lenu mnalimaliza kupitia msanii Zakia, hili labda lipoje?
Kwanza sina bifu naye, sina bifu naye, yeye ni kama meneja au mtu ambaye alikuwa anamsimamia, na Zakia alivyoona kwamba yule labda sio mtu sahihi kwake, akaamua atafute management nyingine, ndipo akadondokea kwetu sisi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama isingekuwa sisi, huenda ingekuwa watu wengine pia ambao wangemsimamia. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kuna bifu naye au sio bwana, kwa sababu Zakia leo pia yupo kwetu, atatoka kwetu ataenda kwa watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo sisi pia hatuwezi tukasema kwamba tutakuwa na bifu naye huyo mtu mwingine ambaye atamsimamia Zakia.
Mm.
Kwa hiyo swali lako kama ulivyoniuliza kwamba kuna bifu.
Kwa hiyo meneja wa Zakia mkikutana barabarani mnazungumza fresh tu au mfahamiani kabisa?
Kwanza sijawahi kukutana naye.
Ali? Ah, okay.
Sijawahi kukutana naye. Kwa hiyo ila namfahamu na nikikutana naye tutasalimiana, haina shida.
Mm.
Yeah.
Mm, sawa. Labda neno lako sasa kwa mashabiki juu ya management mpya ni lipi ambalo unaweza ukaliomba, pengine wanapaswa kulifanya katika kumsupport Zakia, labda lipi ambalo ulitamani kumalizia?
La kumalizia mimi nasema Den Music Entertainment tuna mambo makubwa sana, tunaomba watu support mashabiki wa Tanzania popote walipo, watu support Den Music Entertainment, na tunapatikana kwenye social network au kwenye social media. Tunapatikana Den Music Entertainment YouTube, waingie pale waandike Den Music Entertainment, wa subscribe ili waweze kuona kazi zetu zote ambazo tumekuwa tukiziachia huko. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaomba kwa mashabiki zetu sisi ni support tu.
Naitwa Thompson Emmanuel Mwalili.
Mm.
Jina langu la director natumia Ton Tiger.
Mm. Kwanza hongera kwa video. Yeah.
Asante sana.
Ndio.
Kwa Kilwa ndo for the first time nafanya video na mtoto wa kike. Kwamba ni msanii wa kike wa kwanza ambaye nafanya naye video kwa upande wa Kilwa.
Mm. Mm.
Na ndo video ya kwanza ambayo kwangu imekuwa the best kwa sababu nimeshutia ukanda wa beach, yani ukanda wa bahari.
Mm.
Kwa ina maana kwangu ilikuwa ni furaha kubwa sana kushutia sehemu ambazo kuna ukanda wa bahari. Kutokana na video za mwanzo zote nilizokuwa nashuti kwenye sehemu ambazo ni tofauti na kwenye ukanda wa bahari.
Ndio. Ndio.
Lakini kuhusu mazingira ya changamoto, changamoto ilikopo ni upande wa kupata nafasi au kupata ruhusa kuweza kushutia baadhi ya maeneo. Mfano kuna watu ambao sio waelewa, kuna watu waelewa. Ukimfuata mtu ukimuelekeza bwana hapa tunahitaji tushuti hivi na hivi, kwa kumuomba mtu anaanza kuweka kipato mbele kwamba bwana hapa bwana mchangie kiasi fulani, wakati mtoto wa nyumbani hapa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa sio vizuri kwa sababu nawarudisha watu nyuma.
Mm.
Inakuwa changamoto sana. Changamoto nyingine ni mazingira ya miundombinu.
Mm.
Mfano labda tunatoka kushuti Jimbiza, tunataka kutoka hapa kuelekea labda tunataka kuelekea labda Kilwa Masoko au sehemu nyingine tofauti yoyote, labda Masoko Pwani huko, kuna shida ya miundombinu, kwa muda mwingine tunachelewa au tunaepuka kupita kwenye barabara ambayo ina watu wengi sana, inabidi tupite vichochoroni sasa ili kitu kiwe very private.
Mm. Mm.
Ya kuna maana changamoto kama hizo hapo. Changamoto nyingine unapata kwa Zakia kama hivyo upande wa mavazi, kwamba nimebakia dakika kama 5 tuanze kushoot na naletea video ya director mwingine na msanii mwingine kwamba mbona kavaa nguo ndefu, kwa nini mimi nivae nguo fupi? Kwa hiyo ilikuwa changamoto, ila nikamuelekeza tu bwana, kila mtu na mifumo yake. Yeah.
Mm. Okay, pengine umejipanga vipi katika nyanja zako za director? Ni bado unatamani kufanya kazi na Zakia au hii ni unasema kutoka na changamoto zilizojitokeza labda itakuwa ni kazi yako ya mwisho?
Hapana, haitakuwa kazi ya mwisho.
Mm.
Mfano EP inayokuja yote tutashoot mimi.
Okay.
Yeah, EP inayokuja yote tunashoot mimi na tutashoot sehemu tofauti tofauti, kwamba nitaendelea kufanya naye kazi na wasanii wengine wote wa Kilwa nipo nyumbani, kwa hiyo tutafanya kazi.
Mm. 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 Okay. Kwa hata wasanii wa Kilwa wakikuhitaji kufanya kazi, uko vyema kabisa.
Yaani nipo safi Kilwa Masoko, sijui ni wapi huko Pande, yani kusini kote kwa fresh.
Mm. Mm. Na wanakupataje labda?
Ya, kunipata unaweza ukanipata kupitia YouTube, natumia Director Ton Tiger.
Mm.
Ya, katika Director Ton Tiger unanipata, lakini pia ukiwatafuta Den Music Entertainment unanipata.
Kwa jina naitwa Ashiri Sultani.
Meneja mkuu wa kampuni ya Deni Music.
Mm.
Zakia ni msanii wa kwanza kumsaini, na Zakia yuko mwenyewe, bado hajapata wasaidizi wake katika music.
Mm.
So natoa fursa yoyote ambaye ana kipaji anitafute au tafute timu yetu, maana yake tunachukua vijana ambao wana vipaji.
Mm.
Kwa hiyo nafasi iko free muda wote, wakati wote tunahitaji vijana.
Mm.
Yes.
Na nyie hamfanyi kazi kikawaida mpaka msainishane, si ndio?
Sisi ni watu wa kisasa, si watu wa kizamani.
Mm. Mm.
Mtu akija lazima tumsaini na familia yake iwe mashuhuda.
Mm.
Yes.
Na msanii akiwa chini yenu labda anapata tuseme kwamba anasimamiwa mambo yapi na yapi na yapi mengine anajisimamia yeye.
Kama mavazi tunahusika sisi, baadhi ya vyakula ambavyo inahitajika ale msanii tunahusika sisi na vitu vingi.
Wapi hapa kula, wapi nyumbani au kula mnapokuwa katika kazi?
Yule ni msanii, baadhi ya vyakula hitajiki ale, lazima tumnunulie sisi.
Mm. Mm.
Kuna vitu mayai yanahitajika ale mara kwa mara. Yes.
Eh. Sasa hapo si utafanya sasa wote wa wasanii waje hapo, kama wanaona kula nini, huyu jamaa anasimamia hadi kula, haoni kwamba hii inaweza ikaleta wasanii wengi kuja kusaini hapo, kwamba kupunguza majukumu nyumbani, kwamba sasa kwa meneja kinapatikana kitu kama hichi aliwahi kizungumza Baba Levo, nakumbuka, na walivyoenda kusainiwa na meneja mmoja akiwa na mwenzie, wakasema walimuingiza hasara yule meneja, akafikia stage akaacha hata kuwasimamia mziki. Sasa hili wewe unalikaribisha watu kula nini, hili wewe inaweza ikawaletea shida.
Hakuna. Na mimi namchagua msanii ambaye ana kipaji, sio na kurupuka tu. Namwangalia, ana vigezo, ana heshima, namchukua. Hivyo vitu vya kawaida, yule ni msanii kama mwanao, lazima umlee malezi ili hata baadaye awe anajielewa nini anafanya.
Mm.
Yes.
Mm. Okay, nini neno lako sasa kwa mashabiki, kwa sababu tumeona meneja hauna mambo mengi, unaelezea tu mikakati ambayo ile uko nayo. Nini neno lako kwa mashabiki ambao sasa hivi unaona umeanza na Zakia, wategemee nini, wawe na matarajio yapi?
Na vitu vikubwa vinakuja, mashabiki wakae tu mkao wa kula, watafurahi. Yes. Kwa hiyo nawaomba tuwasapoti, Deni Music wa support, imekuja mjini na imekuja kwa kishindo kikubwa ambacho sidhani kama Kilwa hii itatokea na itawahi kutokea zaidi ya sisi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaomba tuwashabiki watuzidi kutusupport. Support yao ndio sisi natufanya tuwe wakubwa.
Mm.
Endapo bila wao si hatufiki sehemu yoyote.
Mm. Mm.
Yes.
Na unahisi kwamba wasanii wengine wenye vipaji wanakosa nini? Ni management kufikia malengo yao au kitu gani ambacho kipo katika Kilwa hili tukiachana nacho tunaweza tukafanya muziki wetu kusonga?
Kwanza akiwa kuna kitu kimoja, hakuna management ambayo ni ya ukweli. Kuna ujanja ujanja tunafanyika.
Mm.
Mimi naamini Kilwa ndiyo management bora namba moja hii ya kwetu Deni Music. Hakuna nyingine zaidi ya hii. Ila wengine wanachukua bana tukafanya mazoezi tufanye hivi. Hakuna management. Management sasa hivi inaenda kisasa. Lazima mikataba unamsimamia, unajihakikisha msanii wangu una vitu lazima avitoe meneja. Sio kila kitu tu anatoaga yeye msanii mwenyewe. Wasanii wachanga wadogo wadogo, kwa nini sasa vitu usivifanye meneja? Ile lazima ufanye meneja.
Mm.
Ndo kazi ya msanii, lazima yani wewe umsupport msanii wako ili ufike sehemu fulani.
Mm. Sawa. Labda ungetukumbusha kaka pale msaidizi wako alitaja namna unavyopatikana kuanzia YouTube, kuanzia labda ungewakumbusha watu mnavyopatikana.
YouTube tunapatikana Deni Music Entertainment. Facebook tunapatikana Deni Music na Instagram hivyo hivyo Deni Music.
Mm.
Yes.
Wakifika huko watakuwa wanakutana na mikakati yenu mingi mingi ya kazi na kazi mlizokwisha zifanya.
Yes, kila kitu atakikuta huko.
Mm.
Yeah.
Sawa, shukrani sana.
Sasa.